President anyhow. Actually, the longest serving president, because the constitution now limits.
Kumechemuka mbaya tena zaidi. Sijui kama umesikia hii kitu John Mbadi amejaribu kuongea in front of the President of the Republic of Kenya in Migori County. Hawa majamaa wamepanic nakwambia. Na wamepanic na hizi doo ambazo William Ruto anapeana Raila Odinga wagawie, imewalewesha nakwambia. Imewalewesha na wamesahau ya kwamba walikuwa upande wa opposition. So now, you know guys, Rigathi Gachagua ako njiani anakuja, ameamua kukatanisha meetings zake zote ambazo zilikuwa zimebakia. So ama jamaa wamepanic. Ensure umelike video na nasema thanks kwa hiyo like yako. Nataka usikize John Mbadi jinsi ambavyo amejaribu kuexplode in anger in Migori County, kisha tuangalie Rigathi Gachagua ako njiani anarejea. Ni kubaya. Sikiza.
President anyhow. Actually, the longest serving president, because the constitution now limits. Hata tukipenda wewe, vile Walter alikuwa anasema, the constitution says two terms. Your Excellency, once you finish your two terms, please just go home. Another person will come in. Let nobody start talking about two terms here. The constitution is clear. It is more than two terms. It is two terms for you. We don't want to cut it short. Once you are done, another person body will come in, or Junet will come in, another person will come in. But you see, President Moi became difficult for some people. And so they came again to Jaramogi. "Help us get this man out of power." Jaramogi brought Ford. Instead of allowing Jaramogi, who even pleaded with them to allow him 2 years of leadership, what did they say? They brought their son from somewhere, split Ford into two, Ford Asili, Ford Kenya. Siku hizi hata ime split Ford people, watu wengi wengi sana. So, again tukaanguka. Jaramogi died. Raila took over. Raila, with your good heart. By the way, Your Excellency, Baba ako na good heart sana. Nimefanya na yeye kazi. He has the best heart for this country. He said Kibaki tosha. Hata tukakampenia Kibaki when he could not even walk. You know what we went through. He won presidency. The very day he was sworn in, Raila was blocked at the gate of State House together with Moody Awori, while others were allowed in. That is the friendship that we have gone through. That is the friendship. As if that is not enough, tulifanya handshake juzi tu. Junet saa zingine ananiambia, naangalia Junet, the legislation tunapewa, you used to give us some legislations which were very bad. Tunaangalia hiyo legislation, you were deputy president, but I don't know whether ulikuwa na authority that time. Tulikuwa tunapewa legislation tupitishe, zingine naona si mzuri. Junet ananiambia, "Mbadi, wacha tupitishe tu, tukikuwa president, tukipata president uongozi huko mbele, tutabadilisha." Tulikuwa tunatarajia tutapewa hii kiti. Na alikuwa na hiyo kifunguo, anafungua na anafunga. Anafungua State House na anafunga. Sasa tukasema hii kitu tunachukua. Wacha wakati ifike 2022. Your Excellency, nilishangaa nikiona nakuletea kifunguo huko Kasarani. Lakini kusema ukweli, hiyo kitu ilinikasirisha. Wiki moja nililala kwa nyumba, sikutoka hata kwa sitting room. Then now you have this key kwa mkono yako. Sasa tunaambiwa ati someone can come and grab it from you and give it to us. Now mimi ninajiuliza, when you had it in your hand, ukapeleka kwa William Ruto. Sasa unataka kugrab kutoka kwake. How will that work? Your Excellency, what I'm saying in a nutshell, you have shown us a different friendship. I am not saying this because I'm Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. You relate with the Luos, you relate with Turkana, you relate with Kurias here. In fact, hata tulikuwa tunashangaa kwa nini hawa Wakuria wanakupenda na sisi hatukupendi. Kumbe ni hii ndiye walikuwa wanaona hii mwaka yote. Sasa mimi nataka niambie watu wetu hapa hatutoki. Wacha watu wengine pia watoke waende nje, sisi pia tubaki hapa tuone vile Riugi Riugi alisema ni uongo gani ama ni ukweli gani unasema. But as I conclude, Your Excellency, I am confident. I am confident That 2027 ODM, which I chaired for 10 years, there is no any other chairman of ODM who has served longer than me.
All right, some breaking news. Rigathi Gachagua has cut short his trip and he is coming back to Kenya. Of course, in a statement that he has released, he has cited that there is work to be done in Kenya in the upcoming by-elections, and therefore he is coming to organize his DCP party. And many Kenyans, to your surprise, in the comment section, are really waiting to receive him in open arms. Are we going to see Baba While You're Away season 2? Because you've seen some comments like, Daddy, while you are away. I mean, this is going to be mad. Let's see how it goes.
Nataka kusema hivi, wewe Rigathi Gachagua, wewe kuja na useme masaa, huyo Murkomen anajipiga kifua, ajaribu hiyo kitu yenye anataka kusema. Unajua saa hii Rigathi Gachagua amereplace Raila Odinga. Unajua Raila wenyu alikuwa broker ule, si watu wa Mount Kenya, tafadhalini, mtu ambaye anaweza waokoa, mtu ambaye anaweza simama na biashara yenu ni Rigathi Gachagua peke yake. Na kama nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua ashikwe, mimi nataka kuambia biashara yenu itamalizwa. William Ruto na Raila Odinga wako na nia mbaya na nyinyi, na nimesema ukweli, hawa watu waliungana 2007 wakasema 42 against 1. Sasa wameungana ati wanasema washike Gachagua. Mimi nataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, haki ya Mungu, dare touch our son Rigathi Gachagua hii town.
Asante sana. Hey, niliona Murkomen anasema Gachagua akirudi watamweka ndani. Je, uko na power ya kushika Gachagua ama ni kubweka bweka tu ndugu yangu? Gachagua alisema kitu kingine ya maana. Though Wakenya pia kichwa yetu pia sometime inaruka. Gachagua aliongea about his au chiefs. Akasema how comes Murkomen moja moja tu alisema wata negotiate so that hao chiefs wanaweza kutolewa ama waachwe. Je, nauliza walikuwa na negotiate na nani? Hiyo ndiyo swali. Walikuwa na negotiate na nani? Gachagua alisema tu kitu kama hii. Walikuwa na negotiate na nani? Bwana, mambo ya security hapa Kenya, security ya Kenya ni mbaya. Sasa hivi Murkomen anasema washike Gachagua. Juu Gachagua alisema kitu kama hiyo. Bandit, ona vile watu wa bandits wanasumbua watu hapa Baringo. Baringo hakuna amani. Watoto wana close. Baringo watoto hawezi soma. Baringo watu hawezi kaa na amani. Baringo hata kwa soko. Eh? Watu hawezi kuwa na amani. Na tukijua vile watu wa solution ni government lazima wakae rada so that wanaweza deal na wale mabandits wanaua watu huko Baringo. Na Rigathi Gachagua akisema bwana mimi siwezi pinga Rigathi Gachagua. Kama unataka mtu siwezi pinga hapa Kenya, mimi sijui kupinga Rigathi Gachagua, sijui hata nitaanza aje kupinga party leader yangu DCP, sijui nitampinga Gachagua na Gachagua anasema tu kweli. Hata Biblia inasema say the truth so that you can be free. You can be free. Utasetiwa free ukisema ukweli. Wacheni Gachagua aseme ukweli so that anakuwa free. Lakini uongo, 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 uongo. Gachagua anasema ukweli 100%. Gachagua hajawahi danganya wa Kenya. Hajawahi danganya na hana saa ya kudanganya dunia mzima. Gachagua hana hiyo masaa. Anasema ukweli, anajaribu kumwambia Wakenya ni hivi na hivi. Na wengine matakataka wengine wawezi kusikia huyu mtu anasema nini. Just listen to Gachagua so that you can be able to understand Mr. Rigathi Gachagua. Jua, Deli Gachagua avuti sigara, avuti, akunywi pombe, avuti bangi na hizi vitu Gachagua anasema je, ni ukweli? Gachagua ni anasema ukweli because Gachagua amesakwa kwa hii security council. Hii group ya security ya government, Gachagua amesakwa hapo ndani. Anajua what is going on hapo. Anajua what is going on there. Na sasa wewe kazi yako ni kupinga Gachagua hadi Gachagua anafaa siku. Wewe mwenyewe vitu hizi Gachagua anasema, wewe unaweza sema. Ukipewa chance sasa wewe unasema. Wewe unachukua zile vitu unasema. Ndugu yangu, believe kwa Gachagua. Wacha ati kitu Gachagua akile sema. Uliona hata Mudavadi karibu anasema ati Gachagua is not a patriot citizen.
Gachagua is a patriot citizen because Gachagua anasema ukweli yake, lakini hii government wataki ukweli. Gachagua alikaa na hapo akisema hao walienda kunegotiate na nani? We kama Mkenya na nani? Eh? Na sometime ako na evidence. Kama ako na evidence, well and good. Gachagua hawezi kosa evidence. Huyu Gachagua hawezi kosa evidence. Hawezi. Hawezi. Na kama unataka kujue more about Kenya, Murkomen, jaribu kushika Gachagua. Weka tu Gachagua ndani. Na najua hao watu hawezi shika Gachagua. Ndugu yangu, hao watu they cannot arrest Mr. Rigathi Gachagua. They cannot and they will not. They will not arrest Mr. Rigathi Gachagua because wanajua Rigathi Gachagua ako na evidence mingi sana. Murkomen anasema tu mara ngapi wameshasema watashika Rigathi Gachagua na hiyo Rigathi Gachagua bado hakutoa hapo. Rigathi Gachagua anasema tu hiyo the reason why walikuwa wanajua Rigathi Gachagua akitolewa watammaliza. Rigathi Gachagua alisema tu kweli. Alisema ukweli yake kabisa. Alisema kitu mzuri kabisa. Mimi I believe kwa Gachagua kabisa.
Mudavadi ni ile omena. Unajua ukishatoa samaki unatafuta omena ya kutuuzia maskini pale Kibra na wale. Sasa mimi nataka kuzungumzia baba yangu Daddy Gachagua. Rigathi Gachagua, I want to tell you like this. Usibabaike na usikuwe na wasiwasi yoyote. I've confirmed today kwamba watu wanakuja kukuchukua airport ya 400,000. Malala amesema 300. Sisi kama watu wa Githurai peke yetu tumetosha kwenda kuchukua Gachagua.
Na hatuna kazi.
Kama tuliingia parliament. Sasa nataka kukuuliza wewe, utazuia Gachagua pale airport? Na sisi tunajua pale Jacaranda tuko na Songa Songa, atamobilize wengine, tunakutania pale, tuko na Godha wa Mugothe ataleta wengine pale. Sasa wewe Murkomen, tafadhali tunataka tufikishe. Najua kuna hospitali yenye inapima wendawazimu hapa Kenya ni moja tu, na iko hapa Mathare hapa,
Nadhani.
Akae nyumbani angalie TV.
iko Thika Road. Sasa kutoka Gachagua Mombasa na tumfikishe Thika Road, si anaenda Wamunyoro? Sema tu unataka umtoe pale Mombasa Road, umsindikize mpaka wapi?
Amuone
Wamunyoro. I want to tell you, Rigathi Gachagua, we love you, we cherish you, we respect you. Kwa sababu kama si wewe, Raila angeuza Kenya.
Adani.
Raila alikuwa ameanza kutuhubiria mambo na Adani.
Adani ni mzuri.
Kama si wewe, huyu mtu anaitwa Junet Mohamed, Oria huyu mwenye hajaoa. Huyu angetupeleka mahali pabaya. Na mimi nasemanga na narudia sana, hakuna mkabila Kenya kama Oria. Nyinyi wenye mko hapa niambie mtu.
Deputy Party Leader DCP Cleophas Malala anasema siku Gachagua atarudi Kenya itakuwa ni public holiday. Siku Gachagua atakuja Kenya watamobilize watu 300K wapeleke pale hivyo mazee kwa airport. Usikii mazee, Malala anaambia Murkomen kama we ni mwanaume jaribu hivi ushike Gachagua hiyo day ya kurudi. Cleophas Malala anasema ati hiyo day itakuwa bigi kuliko ile day yenye Rawa alitokanga Mayolo. Sinakumbuka ile ya baba while you are away. Sasa mazee Malala anasema hii ya Gachagua itakuwa ni kufinish mazee, lakini hebu shikilia kwanza hiyo story hapo hivyo. Kuna story Malala anabonga hapa hivi, nikajipata nikijiuliza, haya, kuna committee yenye ilitengenezwa na hii committee ni ya kucompensate wale victims wa zile brutality za makarau. Hiyo story mnajua, si ndio? Sasa Malala anasema hii pesa yenye William Ruto ataka kucompensate hizi familia juu ya kuua watoto wao ni pesa ngapi? So Malala anasema William Ruto set price, kama ni 5 million, kama ni 10 million. Kama ni 10 million, ati Wakenya wachangie hiyo 10 million, alafu wagenyeshe mtoto mmoja wa William Ruto, then sa William Ruto ndiye akuwe zile za kama iko poa ama ni aje. Lakini hata story haiko hapo. Mahali story iko ni Malala anawarn hizi families za hawa ma victims, anawaambia zile za wasikubali kufanya biashara yoyote na William Ruto, ati William Ruto anadai ku collect data about hizo familia, alafu wagenyeshe vile alifanyia wale witnesses wengine wa ICC. Huyu ni Cleophas Malala mazee, amekuwa anabonga na Malala mazee, anasemaje? Gachagua sasa de anafaa kukuja, ata announce tarehe na flight details zote, kampuni ya ile ndege anakuja nayo, kiti anakalia, anafaa afike saa ngapi, ndio sasa hawa watu 300K sasa wapatane huko hivyo. So mazee Malala anawarn pale kwa airport kutakuwa ni kungori mazee, design ya noma. Na unajua kile kitu yenye inafanya Malala aseme hivi ni kwa sababu Gachagua Aliambiwa aende kwa DCI kuandika statement. So unajua mazee Gachagua akiwa pande za Amerika alisema hii government ya Kenya Kwanza inafanya kazi na terrorist. Gachagua amekuwa akisemanga sana stori za ule bazenga wa Sudan, Hemedti. Ha? Gachagua sasa saizi akiwa huko hivyo pande ya US alisema amri jeshi anapatana na viongozi wa Al-Shabaab. So ile story iko hapa ni Murkomen anasema Gachagua sasa mazee anakuwa threat to national peace, na juu hiyo story wacha akuje aende aambie DCI ni nini hizi kabisa zenye anajua. Lakini Gachagua naye unajua alibonga akasema ile time yenye machifu watano waliabductiangwa huko pande ya Mandera. Mnakumbuka hiyo story ya amri jeshi alikuwa ameendanga huko hivyo development tour, machifu waliabductiwa. Gachagua alisema Murkomen yeye mwenyewe ako kwa video akisema wata negotiate na wale watu walichukua au machifu na warudi, so kuna contact person. Hii story ya DCI Gachagua ameinsist kusema yeye hajui story yoyote. Ule mwenye anajua story ni Murkomen, sababu yeye na mbugi yake sasa hapa ni gava ya Kenya Kwanza ndio walikuwa wanafanya conversation. Walikuwa wanabonga ile pande ingine, ndio machifu wakaachiliwa. Lakini swali yangu mahali penye iko hapa hivi kwa watu 300K, wewe utakuweko? Sasa ulikuwepo?